Kuanzia tarehe 5 mpaka 11 mwezi wa 6, Kanisa la Waadventista wa Sabato kutakuwa na ule mkutano mkuu ambao ni wa kutathmini kazi pamoja na uchaguzi wa viongozi. Na kanisa lilianza utaratibu fulani hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo mwaka huu tena tunaalikwa kuanzia tarehe 3 mwezi huu mpaka tarehe 11, ni siku 40 kwa ajili ya maombi, kuombea uchaguzi na kuombea huo mkutano mkuu. Na yatarushwa kwenye magrupu yenu kila siku, kuna kasomo kidogo na mambo ya kuombea. Lakini pia tunaalikwa ziwe ni siku za kufunga. Si kwamba lazima ufunge milo kama ambavyo tumezoea. Unaweza kujinyima tu vyakula fulani, unaweza kujinyima mambo fulani. Tulishafafanua swala la kufunga na ni uchaguzi wa mtu. Kwa hiyo ukiweza, unaalikwa kushiriki na unahimizwa. Jambo la msingi ni siku za maombi, hilo ndio la msingi. Kwa hiyo ni siku za kuombea. Na kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 4:30, kama sio saa 4 mpaka saa 5, nitaangalia vizuri zaidi hapo, nitawaambia kwenye magrupu au mchana. Lakini kesho itazinduliwa kwa division yetu, ni uzinduzi wa siku hizo, na mawasiliano ya Zoom yapo, yatarushwa ili ikiwezekana tunaweza kujiunga. Tutaangalia kesho, tunaweza tukamega kidogo, maana ilipendekezwa wanaoweza kukutanika pamoja wakutanike. Basi hilo ni la kwanza, lakini limeungana na mpango tuliokuwa nao maofisa, na ambao pia nitasoma kidogo tu hapa. Mafanikio ya mkutano wa makambi hutegemea uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu, kwani inampatia kila anayependa kweli aombee kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Na kadri tunavyoweza, tunapaswa kuweka kando kila kinachomzuia Roho Mtakatifu asitende kazi ndani yetu. Roho hatamwagwa kamwe wakati mashindano na mafarakano na chuki vinadumishwa kati yetu sisi washiriki wa kanisa. Chuki, wivu, kudhaniana mabaya na kuzungumza maovu ni vya shetani, na vitu vya namna hii vitauzuia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kingine chochote hapa ulimwenguni kilicho cha thamani kama kanisa lake. Hakuna kitu anachokiwekea ulinzi mkali na wivu na kujali kama kanisa lake. Hakuna kitu kinachomchukiza Mungu kama vile kitendo cha kuharibu mvuto wa wale wanaotenda kazi yake. Atawaleta hukumuni wale wote wanaomsaidia shetani katika kazi yake ya ukosoaji na ukatishaji tamaa. Mwisho wa kunukuu. Gombo la 6, shuhuda kwa kanisa, ukurasa 39 mpaka 42. Siku moja nilisema hapa, kazi yetu kubwa ni maombi. Kwa hiyo tumekuja na pendekezo litaungana na hili na lenyewe tumependekezewa. Tutakuwa na siku 4 za maombi kama kanisa la Mwenge, na ninamwalika kila anayewiwa na wivu kwa ajili ya kanisa la Mungu na maendeleo yake, tutaomba siku 4. Ukiweza kufunga, funga. Tutahitimisha Jumatano wakati wa maombi hapa, lakini tutaombea kanisa Tanzania na hali iliyopo sasa. Sio kificho, wote mnaona, na hiyo ni sehemu ya kukwamisha upelekaji wa Injili.
Mimi nilikuwa nahubiri redioni, watu wanasikiliza, halafu wanajiuliza wataingiaje kwenye kanisa ambalo matangazo yameenda. Mnaelewa? Hiyo ni mbinu ya shetani. Na niliwaambia hapa, shetani hajali, hakuna kisingizio kwa dhambi, lakini kazi yetu kubwa ni kuomba. Nisoma nukuu moja hapa siku moja inayosema tunatakiwa kusema kidogo na kuomba sana. Na nukuu nyingi, moja inasema anayesema sana huwa anasema sana kuhusu yeye mwenyewe kuliko kile anachokisema. Na huo ni ukweli wa leo. Tuombe sana, tusiwe wasemaji sana. Ninawaalika siku hizo tutakuwa na maombi. Hata hivyo kwenye Biblia wakati wa roho nabii kulipokuwa na changamoto, kanisa liliingia kwenye maombi. Tumuombe Mungu aingilie kati ili injili yake iweze kusonga mbele kwa amani. Hatusemi kwa kusema hivyo kanisa halina madhaifu, yapo, lakini tuwe na imani kwa Mungu. Yeye anashikilia na yeye atarekebisha kila kinachotakiwa kurekebisha. Hiyo nayo ni nukuu. Kwa hiyo niwaalike kwa neema ya Mungu, kuanzia kesho tutakuwa na maombi mpaka siku ya Jumatano. Yatarushwa kwenye magrupu mambo ya kuombea, na Bwana akubariki unapojiunga katika kazi ya maombi kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu, amina.